Nimekuwa nikikutana na changamoto ambayo watu wengi wanapenda kuniambia ama kujiuliza kwamba unawezaje mtu kutunza muda wako ama kuenda na ratiba. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi kwa sababu unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa hajui amepangilia ratiba yake vipi, kiasi kwamba mpaka haoni matokeo ya kile anachokifanya ama hapati matunda ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo leo nimekusogezea somo ambalo litakusaidia wewe kuweza kujua ni jinsi gani ya kutunza muda, jinsi ya kutunza muda wako wa kila siku. Kwa hiyo topic ni jinsi ya kutunza muda, na nimekuwekea pointi 7 ambazo ukizifanyia kazi, maana sio kusikiliza tu, ukizifanyia kazi zitakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Na kama tunavyojua kwamba kutunza muda ni jambo jema kwa sababu linaleta manufaa katika maisha yetu ya kila siku. Unapotunza muda na muda ukikutunza, unajikuta unapata mafanikio kulingana na vile ambavyo umeweza kuona na muda kwa kile unachokifanya. So kitu cha kwanza, andaa ratiba yako. Mara nyingi sana kabla hujafanya chochote lazima kwanza uandae ratiba yako, iwe ni ya kila siku, iwe ni ya siku moja, iwe ni ya wiki, iwe ni ya mwezi, kulingana na ambavyo unaona itapendeza kuweza kupanga ratiba yako ya kwako katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ukishaandaa ratiba yako, inakuwa umeanza safari ya kuweza kujua namna gani unaweza kutunza muda wako kila siku. Kitu cha pili, andaa vitu vya muhimu kwako. Mara nyingi sana huwa tunashindwa kujua kwa nini watu walio wengi wanakuwa wanashindwa kufanikiwa katika mambo hata madogo madogo ambayo wanafanya, kwa sababu hawatoi nafasi kwa vitu muhimu kuanza. Wanatoa nafasi kwa vitu ambavyo sio muhimu kuanza katika maisha yao, ndio maana unakuta hawafanikiwi. Kwa hiyo andaa ama chagua vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yako, uvifanyie kazi, alafu baada hapo ambavyo havina umuhimu ama vya ziada ndio vinafuata, unajikuta kwamba unaweza kutunza muda wako vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unatunza muda wako, andaa vitu vya muhimu kwako. Kitu cha tatu, usiogope kusema hapana. Mara nyingi sana watu wengi ratiba zao huwa zinavurugika kwa sababu ya kushindwa kusema neno hapana. Unaona mtu una ratiba yako na mtu anajua kuomba msaada, labda umsaidie kitu fulani ama anaomba uende sehemu fulani, lakini unajua kabisa ukikubali unaharibu ratiba yako, ila ukikataa utaenda sawa sawa na ratiba yako na unafanya vile ambavyo unatakiwa ifanyike, itakuwa ni jambo jema. Kitu cha nne, kazi moja kwa muda, kazi moja kwa wakati mmoja ni jambo la muhimu sana. Mara nyingi unakuta labda asubuhi mpaka jioni na kazi 10 za kufanya, ila unajikuta unataka kuzichanganya zote, unataka kuzichanganya zote, unataka kuzifanya zote kwa pamoja, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kitu ambacho unashauriwa ili uweze kutunza muda wako, aidha unaweza kaanza kwa kuchagua kazi iliyokuwa kubwa ama kazi iliyokuwa ndogo, yoyote ambayo unaweza kaona kwamba inafaa kuanza nayo na kumaliza nayo, unaanza nayo, lakini unaanza kufanya kazi moja, ukishamaliza hiyo nyingine inafuata nyingine, ukishamaliza nyingine inafuata nyingine. Mwisho wa siku unajikuta tu umetunza muda wako vizuri na kazi zako aidha utakuwa umekaribia kuzimaliza ama unakamilisha kumaliza. Kitu cha tano, linda kupoteza muda katika mtandao wa kijamii. Mara nyingi sana watu wengi, hata ukiangalia mtu asubuhi akiamka, pengine amesahau kusali au hata baada ya kusali, baada ya kuanza na vile vitu vya muhimu ambavyo anatamani labda angeanza kuvifanya, labda kutandika kitanda, kama ni kufagia uwanja, kama ni kupiga mswaki na vitu kama hivyo, anaanza kuangalia mtandao. Na mara nyingi unaweza kujikuta unachelewa labda kwenda kazini ama kwenda mashuleni ama hata kwenda jioni, kwa sababu tu umepoteza muda kwa sababu umeangalia mitandao ya kijamii. Si vibaya kwa kutumia mitandao ya kijamii ama kuangalia vitu katika mitandao ya kijamii, lakini isikupelekee wewe kutokuweza kutunza muda wako. Kitu cha tano, kufikiria sana katika kukamilisha kazi zako badala ya kufanya ama kufanyia mazoezi ili uweze kukamilisha kazi zako. Watu wengi huwa wanafanya kazi zao zisiende ama zisikamilike kwa sababu wanafikiria sana eti nitalifanyaje hili swala. Badala anaposema nitalifanyaje hili swala, ndo angesema nalifanya sasa hivi ili niweze kukamilisha. Unakuta wanakuwa hawatunzi kazi zao na wanafanya kazi zao ziendelee kupelea ama wanasema ziendelee kubaki hazijakamilishwa. Kitu cha mwisho na cha sita, chukua mapumziko, chukua muda wa kupumzika. Sio kila kazi lazima uzifanye ziishe siku hiyo hiyo, lakini unafanya taratibu, unapumzika kwa sababu itakupa uwezo wa kuweza kurudi tena kufanya kwa nguvu zaidi. Kwa sababu ukisema ufanye kazi zote kwa mpigo ama haraka haraka, itakusumbua hata mwenyewe katika utumiaji wa nguvu, either ni akili au hata mwili pia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vidogo sana kwa namna ambavyo ukisikiliza, lakini ukiamua kufanyia kazi hakika vitabadilisha maisha yako moja kwa moja. Asanteni sana, ni mimi Joshua Success. Usisahau kunifollow katika Instagram page yangu ya imkingjosh, lakini pia tafadhali usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Maarifa na Peni